Refresh.
Zaiid is on Refresh, hitmaker wa ngoma ya WOWOWO, and Zaiid has a point kwenye mada ya kwamba je, muziki wa hip hop una limits? In a way inaonekana kama when you do hip hop maana yake wewe ni mgumu, unachana tu vitu vigumu, masuala ya kuimba mapenzi na kubembeleza kama kulalamika and such. No, sio sehemu yako. Utakuwa unakiuka miiko ya hip hop. Kuna ukweli gani kuhusu ishu hii? Zaiid as a hip hop artist ana majibu yetu on Refresh.
Hip hop ni reality, hip hop ni maisha halisi. Lakini pia kuwa hip hop haikukatazi wewe kufanya jambo lingine. Kwa mfano mimi Mzaramo, alafu kuna ngoma ya kwetu ambayo naweza nikaimba. Siwezi kukataa kuimba kwa sababu eti mimi ni hip hop. Kama nina uwezo wa kuimba mimi naimba. Kama nina uwezo wa kucheza ngoma traditional naweza. Kama naweza kupiga mazuku mimi naweza. Hip hop hainikatazi. Isipokuwa nadhani kuna kivuli ambacho wana hip hop wengi tumejiwekea kwamba ukiwa hip hop hauruhusiwi kufanya jambo lingine lolote. Hilo ni kosa kwa sababu utakuwa unajizuia we art yako. Unapokuwa fundi, mtu anaweza kupiga floor, kupaua, si kupaka rangi, huyo fundi anakuwa na market zaidi kuliko yule fundi ambaye anaweza akapiga tu labda plaster peke yake. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hivi, hip hop ni reality na ni maisha halisi, na hivi ndo maisha yangu halisi yanavyokuwa. Na kwenye art mimi as long as naweza nika maintain jambo lolote ambalo nalifanya, basi nitakuwa nafanya tu kwa love ya kutosha.
Lakini vipi kuhusu muonekano wako mpya? Inavyofahamika, wasanii wa hip hop wanakuwa na muonekano wa aina fulani ya kigumu hivi. Recently umeonekana kuwa na muonekano mpya wa kitofauti ambapo watu wanaona kama miko ya hip hop utakuwa umeikiuka. Why did you change your looks? Nini haswa kilichokusukuma mpaka umeamua kubadilisha muonekano?
Kwanza kuwa hip hop pia haukatazi style, haukatazi fashion. Yani as long as uko active na mambo yako, as long as unachokifanya hakiathiri jamii yako, it's all good, kwa sababu mwisho wa siku hii ni sanaa. Zile picha ni kweli, of course mpaka dakika hii ninavyoongea niko hivyo. Nimetoa video, nimefanya video mbili, moja inaitwa NDANDA COSOVO na nyingine inaitwa Picha. NDANDA COSOVO ni mtu ambaye mimi binafsi nilivyokuwa nikikua nimecheza sana miziki yake. Yaani mimi nimekuwa kwenye bolingo sana, yani mauno 100% kiasi ambacho nimeyasahau kidogo tu. Lakini baada ya kufikiria kwamba nahitaji kutoa tracks tofauti tofauti, NDANDA COSOVO ilinijia idea ya kutengeneza track na nikafanya track na nikashoot. Lakini sasa watu wangu wa karibu wakaniambia, bwana wewe unatoaje ngoma inaitwa NDANDA COSOVO alafu hautoi hiyo respect kwa Ndanda? Kwa hiyo respect kubwa niloitoa, ikabidi nitengeneze nywele ziwe kama yeye, na nimefanikiwa na track iko fresh kabisa, inasubiri muda wake tu na nini. Kwa hiyo ile nywele kuwa kama vile ilikuwa kwa sababu kupay respect kwa NDANDA COSOVO, lakini pia kuwaonyesha watu kila kitu kinawezekana na this is art, na tunafanya sanaa kwa furaha yote na tuna represent to the fullest pia.
Piga picha, weka pozi paparazzi pige picha. Ha, hakikisha hawakuwezi kama usiku ng'ara kama mbara mwezi, ukiazima pamba huwezi kutamba.
Refresh.